Ndugu zangu, na sasa inafuata ibada ya kutoa daraja takatifu ya ushemasi kwa mtiririko ufuatao. Baba Askofu Mkuu ataketi mbele ya altare na makandidati wetu wa daraja ya ushemasi Frateri Henry Damas Kanyau, Frateri John Kanisio Francis, Frateri Joseph Mshumbusi Nkusi na Frateri Oscar Isaac Chinoya watatambulishwa kwa kuitwa kwa majina na shemasi. Baada ya kuitwa na kuitika, Baba Mkurugenzi wa miito atawaombea kwa niaba ya Mama Kanisa wa Askofu Mkuu waweze kuwekwa katika daraja ya ushemasi. Baba Askofu Mkuu atauliza swali moja ambalo litakuwa linabeba maswali mengi, na iwapo jibu la mkurugenzi wa miito litampendeza Baba Askofu Mkuu, atawateua hawa kwa daraja ya ushemasi. Watakapokuwa wameketi mbele ya Baba Askofu Mkuu, Baba Askofu Mkuu atatoa homilia maalum ambayo wengine tunapenda ama tumezoea kuita homilia ya Mama Kanisa. Na baada ya homilia hiyo yatafuata mahojiano kati ya makandidati na Baba Askofu Mkuu juu ya kutaka kwao kupokea na kuishi daraja hiyo. Na baada ya maswali na majibu hayo, wataweka ahadi ya utii kwa Baba Askofu Mkuu, kila mmoja kwa wakati, wakiwa wamepiga magoti mbele yake. Baada ya ahadi ya utii itafuata litania ya watakatifu. Makandidati wa daraja ya ushemasi watajilaza kifudifudi mbele ya altare, kikiwa ni kipindi cha Noeli. Wengine sote tutakuwa tumesimama wakati wa litania hiyo. Na baada ya litania hiyo, makandidati hawa ama sasa ni wateule watapiga magoti mbele ya askofu na kuwekewa mikono. Na baada ya tendo hilo itafuata sala ya kuwawekwa wakfu. Na baada ya sala hiyo ya wakfu, wateule hawa watakuwa ni mashemasi, na hapo watavishwa stola na dalmatika katika muonekano wa shemasi. Watajongea mbele ya Baba Askofu Mkuu kukabidhiwa kitabu cha Injili waende wakainjilishe na kumtangaza Kristo katika utumishi wa daraja hiyo ya ushemasi. Na baada ya hapo watatakiana amani na askofu mkuu pamoja na mashemasi waliohudhuria adhimisho hili. Na sasa inaanza rasmi ibada hiyo ya utoaji wa daraja ya ushemasi.
Wale watakaopewa daraja ya ushemasi wajongee hapa. Frateli Henry Damas Kanyau, Frateli John Kanisio Francis,
Nipo.
Frateli Joseph Mshumbus Nkusi,
Nipo.
Frateli Oscar Isaac Chinoya. Nipo.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, na shuhudia kwamba wanastahili.
Basi kwa msaada wa Bwana Mungu Mwenyezi na wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya ushemasi.
Tumshukuru Mungu.
Wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya ushemasi. Nawaalika, fikirini kwa makini ukuu wa neema hiyo wanayopewa na Bwana. Wakishaimarishwa kwa kipaji cha Roho Mtakatifu, watakuwa wasaidizi wa askofu na wa mapadre katika huduma ya neno, ya altare na ya upendo, nao wakijifanya watumishi wa wote. Kama wahudumu wa altare, wataihubiri Injili, wataiandaa sadaka na kuwagawia waamini mwili na damu ya Kristo. Basi kama watakavyoamriwa na askofu, itawapasa kuwashauri na kuwafundisha mafundisho matakatifu waamini na wasioamini, kuongoza sala, kutoa ubatizo, kusimamia na kubariki ndoa, kuwapelekea waliopo kufani komunyo papa na kuongoza ibada ya mazishi. Wakiwekwa wakfu kwa kuwekewa mikono kadiri ya mapokeo yaliyotoka kwa mitume. Mashemasi wanaunganishwa Ndani zaidi na altare, na hivyo watatekeleza huduma ya upendo kwa jina la askofu au paroko. Nao wayatende yote kwa msaada wa Mungu, hivi kwamba wote wawatambue kuwa ni wafuasi halisi wa Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Nanyi wanangu wapendwa, mnaopewa daraja ya ushemasi, Bwana amewapa kielelezo ili alivyofanya yeye, hata ninyi mfanye vivyo hivyo. Basi mkiisha kuwa mashemasi, yaani watumishi wa Yesu Kristo, ambaye alionekana kati ya wanafunzi kama mtumishi, yatimizeni mapenzi ya Mungu kwa moyo wote katika upendo. Watumikieni watu kwa furaha kama mnavyomtumikia Bwana. Maadamu hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili, fahamuni kwamba kila uchafu au uchoyo ni kuabudu miungu. Nanyi mkipokea kwa hiari daraja ya ushemasi kama wale walioteuliwa hapo kale na mitume kwa ajili ya huduma ya upendo, mnapaswa kuwa watu mnaoshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima. Ninyi mtaitekeleza huduma yenu katika hali ya useja, nayo itakuwa ishara na kichocheo cha upendo kwa kichungaji na chemchemi yenye kuzaa matunda mengi ya kiroho hapa duniani. Maana mkiongozwa na upendo mnyofu kwa ajili ya Kristo na mkiishi kwa moyo wa ibada ulio safi, katika hali hii mtaambatana kwa urahisi zaidi na Kristo kwa moyo usiogawanyika. Mtakuwa huru zaidi kwa kumtumikia Mungu na wanadamu, na wepesi zaidi kutoa huduma yenu ili wote wapate kuzaliwa mara ya pili kama wana wa Mungu. Mkiitia mizizi kujengwa ndani ya katika imani, mjidhihirishe kuwa wasio na doa wala lawama mbele za wanadamu, kama vile iwapasavyo wahudumu wa Kristo na wagawanyi wa mafumbo matakatifu. Wala msikubali kugeukia mbali na tumaini la Injili, ambayo ninyi nanyi lazima muwe sio wasikilizaji wake tu, bali pia wahudumu wake. Kwa hiyo litunzeni fumbo la imani katika dhamiri iliyo safi, na lile neno mlilolihubiri kinywa chenu lidhihirisheni kwa matendo yenu, ili Wakristo wote wakihuishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu. Nanyi katika siku ya mwisho mtakapokwenda kumlaki Bwana, mpate kumsikia akisema, "Vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako."
Wanangu wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya ushemasi, inawabidi kudhihirisha mbele ya watu na mbele ya Mungu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa na kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Nataka.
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 Je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa daraja ya ukuhani na kwa maendeleo ya taifa la Kikristo?
Nataka.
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 Je, mwataka kushika fumbo la siri ya imani katika dhamiri iliyo safi, asemavyo Mtume, na kuihubiri imani kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka.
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 Ninyi mlio tayari kuukumbatia uteja, je, mwataka kujitoa mhanga kwa Bwana Yesu Kristo na kutunza daima nia hii kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na ya wanadamu?
Nataka.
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 Je, mwataka kulinganisha bila kukoma maisha yenu na mfano wa Kristo ambaye mtaushika mwili na damu yake altareni?
Nataka.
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 Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii? Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii? Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii? Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii? Basi Mwenyezi Mungu aliyeanzisha kazi hii njema ndani yenu, yeye mwenyewe aidumishe na aikamilishe.
Kuwaita kwa daraja la ushemasi.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yakobo, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Augustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karolo Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Eliasi Chavala, Mtakatifu Eufrazia, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, Mtakatifu Tomaso, Mtakatifu Henry, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo, Mwenye heri Josefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie, utuokoe Bwana katika uovu wowote, utuokoe Bwana katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu. Sisi wakosefu, upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na wateule hawa upende kuwabariki. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa. Na wateule hawa upende kuwabariki na kuwatakasa na kuwaweka wakfu kwa kazi yao takatifu. Upende kuyajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu. Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
Kwa msaada wako, watakatifuze kwa baraka yako hawa wana wako tunaoamini kuwa wanafaa kwa kutolewa, ili watimize huduma hii takatifu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Uwe nasi, E Mungu Baba Mwenyezi, uliye asili ya neema yote na mgawaji wa daraja na mpangaji wa huduma. Wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote. Kwa maongozi yako ya daima wayapanga yote kwa njia ya neno wako, ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliye nguvu na hekima yako, huyatimiza katika nyakati zote makusudio ya upendo wako. Wewe waliunda kanisa lako, ndilo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni, na lenye muunganiko katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umetimiza, umeazimia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia ya daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Tangu mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo, mwanzoni mwa kanisa lako, mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema ili wawasaidie katika huduma ya kila siku, nao waweze kudumu zaidi katika kuomba na kuhubiri neno la Mungu. Wakishawateua watu hao kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliwakabidhi huduma ya meza. Sasa, e Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, watazame kwa wema hawa watumishi wako tunaowaweka katika kazi ya ushemasi, ili wakuhudumie wewe kwenye altare yako takatifu. Tunakusihi, ee Bwana, uwashushie Roho wako Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yaliyo yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye upendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na maskini, mamlaka yasiyo na makuu, wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Kwa tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu. Nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumfuasa mwana wako hapa duniani, aliyekuja sio kutumikiwa bali kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Sasa hawa ni mashemasi. Basi wale walioandaliwa kwa ajili ya kuja kuwavika katika muonekano wa kishemasi wafanye hivyo sasa.
Pokea Injili ya Kristo ambayo wewe umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia, usadiki hayo utakayosoma, ufundishe hayo utakayosadiki, na kuyashika hayo utakayofundisha.